Naam, siku zote ni Martin Moe nitaitika na shukrani za dhati kwa wale ambao wameendelea kunifuatilia katika mtandao wangu wa YouTube. Basi imekuwa ni wakati mrefu tangia tuweze kupatana, lakini siku zote ukisikia mbiu ya mgambo ikilia, hakika kuna jambo, na jambo lenyewe ni kinara nahodha mwenyewe ambaye amekuwa amepotea. Martin Moe basi amerejea kwa kishindo kikali tena. Basi usikose kujumuika pamoja nami pale YouTube channel yake Martin Moe, ambapo tunapata muktari habari za kina hata tena tendeti toka pande zote za nchi ya Kenya. Huku basi masuala ambayo tunafuatilia wakawa sasa ni kwamba gavana wa Meru Kawira Mwangaza anategea kujua mwanga wake ama anategea kuona iwapo basi seneti itakuwa inamnusuru katika kuondolewa mamlakani ama kuweza kusemekana kwamba atakuwa anafuata wenzao ama wenzake ambao magavana ambao basi wameweza kubanduliwa mamlakani na kuweza kuwa hawawezi tena kuwania kiti chochote ama kuwa katika afisi yoyote ya kiserikali, hususan kuhusiana na masuala ya kisiasa. Iwapo basi seneti itaidhinisha masuala ambayo bunge la kaunti ya Meru iliweza kupitisha mashtaka 7 hususan ambayo yanamuunganisha ama yanamhusisha na usimamizi wa kaunti ya Meru, ikisemekana kwamba Kawira Mwangaza hivi sasa basi mbunge yote ya seneti itakuwa inang'amua ni njia gani atakayokuwa anachukua. Basi usikose kujumuika nami Martin Moe, ikiwa ni siku ya Jumatano ndipo tutakuwa tunasikia ana tutakuwa tunabainisha mbivu na mbichi kuhusiana na masuala haya, wakati ambapo wakaaji wa Meru wataelewa iwapo watapata gavana mwingine mpya, gavana wa nne, ama atasalia gavana wa tatu ama gavana wa nne, ama atasalia tu gavana yule ambapo yuko. Ikiwa gavana wa kwanza alikuwa ni Peter Gatira Munya, wa pili akakuwa ni Kiraitu Murungi, watatu basi akakuwa ni Kawira Mwangaza. Iwapo wanne basi atakuwa ni Mutuma M'Ethingia, basi ni swala ambalo litasalia ni kitendawili ambacho kitasalia kuchaguliwa ifikapo siku ya Jumatano. Basi kumbukwe ni mara ya pili bunge la kaunti ya Meru imeweza kuleta ama kupitisha mswada wa kumng'atua mamlakani gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Ikiwapo basi mswada wa kwanza Kawira Mwangaza aliweza kuponea kupitia seneti, ambapo kamati ambayo ilikuwa imeundwa na seneti iliweza kumpata bila hatia ya maswala ama mashtaka ambayo yalikuwa yameorodheshwa dhidi yake. Basi gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, ikiwa mashtaka mengi yale yale ambayo yalikuwa ya kwanza ndiyo ambayo yanatumiwa wakati huu kumuleta katika seneti ile ile. Basi ikiwa mpango ama mfumo ambao ulitumika wakati uliopita ni mfumo tofauti, ambapo kila seneti, kila mbunge ama kila seneta atakuwa anapata nafasi ya kutoa kauli yako na kumuuliza bayana hima fahima gavana wa kaunti ya Meru maswali chungu nzima, maswali moja kwa moja, na kueleza kusemezana na seneti kuhusiana mashtaka dhidi yake. Jina siku zote ni Martin Moe na niweke mahala pema rohoni ama moyoni, tupatane tena sabla bia.